Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media. Hamjambo. Kuna kitu ambacho hakikuweza kunifurahisha kwenye mkutano wa Sifuna. Sifuna alikuwa Kisii County siku ya Ijumaa tarehe 3 Julai akizungumza na wananchi, akiwaeleza ni kwa nini yeye na wenzake akina Onyonka, kina Kibagendi, kina Babu, kina Aggrey Orengo, mbona hawataki kumuunga William Ruto mkono, akiwaeleza wananchi ni kwa nini yeye yuko kwenye injili ya one term. Lakini jinsi ambavyo nimeona vijana wadogo wanalipwa alafu wanaharibu magari ya viongozi, hizi siasa hazitatupeleka mbali. In fact, hizi siasa za kuvamia viongozi wengine ambao hamtaki kwa mawe zinapalilia machafuko ya mwaka 2027. I'm telling you the truth and I'm not lying. Mimi mwenyewe Bwana Ezra nilikuwa kwenye mkutano wa Sifuna Kisii County. Kanda ambazo nimekuwa nikiweka hapa niliweza kushika kwa kamera yangu ambayo mlininunulia. I tried to come live but unfortunately the network was not good. I decided to record. Mkutano ulikuwa sawa kabisa. Tulianzia upande wa Mosocho Monarch Hotel, nyumbani kwake Seneta Onyonka, ile hoteli ni yao. Tukatoka pale tukaenda Kisii Town. The rally was okay. Thousands of Gusii people came out to receive Edwin Sifuna. Thousands of Gusii people came out to reject this fake administration of William Ruto. Tukamaliza ule mkutano vizuri. Sasa tukiwa njiani kutoka Kisii tukielekea Keroka kuzungumza na maelfu ya wananchi ambao walikuwa pale, tukaambiwa kwamba wananchi wanatusubiri tuzungumze na wao. I'm speaking kwamba tuzungumze na wao kwa sababu nilikuwa pale, nilikuwa nachukua video. Kwa hivyo I was among of those people, among of those members ambao walikuwa kwenye ule mkutano. Sasa tukaambiwa kwamba upande wa Keumbu wananchi wangependa tuzungumze na wao, wangependa kuona Sifuna. All of a sudden mambo mabaya yakatokea. Tukiwa tunakaribia Keumbu, watu wakatoka kutoka ndani ya Napier grass, kwa Kikisii wanaita chinsiaga, wakiwa na marungu, wengine wakatoka kwa maduka wakiwa na mawe. All of a sudden wakaanza kushambulia magari ambayo tulikuwa nayo kwenye mkutano wa Linda Mwananchi. Mnaelewa, watu kama sisi wanahabari huwa tunakaa kwa magari ya sound system pale juu, ndio unakuta kwamba mnatega kamera yenu vizuri ili uweze kushika kila kitu. Wengi wetu tulipiwa mawe hapa kwa mgongo. Hichi kitendo si kizuri, whereby a member of parliament analipa goons kuja kuharibu mkutano wa Sifuna. Huyu mbunge ni none other than Zaheer Jhanda Muhindi.
Kwa sababu yeye ni mtu wa William Ruto, anataka kuambia William Ruto kwamba eneo bunge lake la Nyaribari Chache ni tutam. Akaamua sasa kuabiri vijana, akawapea 200 200 200, wakaenda kushambulia mkutano wa Sifuna.
Hey, fire! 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 Togende para! Twende para! Twende para moinari. Fire! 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 Chisara babwate. Uwa! Chisara babwate. Abe chisara. Abe.
Mtazamaji wangu, that was the situation. That was the situation. Umeona jinsi ambavyo wananchi ambao walikuwa ni goons waliamua kutushambulia kwa mawe. Acha nikuulize mtazamaji wangu, kwa bahati mbaya, jinsi ambavyo umeona hao vijana wanakimbiza gari ndiposa watugonge mawe. Kwa bahati mbaya, jinsi ambavyo umeona hizo gari zinakuja zikitoroka, ili mradi vioo visipasuliwe. What about accidentally haya magari ambayo walikuwa wanakimbiza yakanyage mtu, hapo wataanza kuandamana.
Waanze kusema kwamba oh, mtoto wetu ameuawa. Huyo mtoto wenu mwenye mnasema eti kwamba ameuawa, amekanyagwa, alikuwa amepewa 200 aende kushambulia kina Sifuna. Can you imagine? Hawa viongozi ambao unaona wanarusha mawe hivi wako na bodyguards. What about hawa bodyguards waone kwamba maisha ya tajiri yao, maisha ya matajiri wao akina Sifuna, akina Babu, akina Orengo, waone kwamba maisha ya matajiri yao yako hatarini, waamue kutumia bunduki. Hapo wataanza kuandamana wakisema kwamba we need justice. What kind of justice? Kipindi ambapo watu walikuwa wamenunuliwa waende kuharibu mikutano ya watu. Surely. Haikukuwa hivyo peke yake. Governor wa Kisii County Simba Arati, mnaelewa ni mtu wa tutam ya William Ruto, akaona kwamba Sifuna akiingia town ya Kisii, wananchi wengi wakikuja maelfu, itaonyesha ishara mbaya kwamba wananchi wa Kisii wamemkataa Simba Arati, wanamshangilia Sifuna. Kwa hivyo what Simba Arati did in the morning around 7 a.m. Friday, aliita wanabodaboda wote, akaenda akawafungia mahala ambapo panaitwa OTC Kisii, akawalipa 500. Wanafunzi wa university, kuna wale ambao wamebaki shuleni pamoja na wanafunzi wa GIT kipenda Polytechnic ya Gusii, na wao wakaenda wakafungiwa ili wasiende kwenye mkutano wa Sifuna. Kitu ambacho Simba Arati anataka ni wananchi wengi wasiende kwenye mkutano wa Sifuna. Lakini licha kwamba walifanya hayo, wananchi wengi sana, umati mkubwa ulijitokeza ukamlaki Sifuna. Cha kushangaza, hawa bodaboda ambao alikuwa amefungia eti wasiende kumlaki Sifuna, baada ya Sifuna sisi kuondoka town Kisii kuelekea Keumbu, mahala ambapo tulishambuliwa, bodaboda walifunguliwa kutoka mahala ambapo walikuwa wamefungiwa, wakalipwa 500. Yaani unafungiwa tangia asubuhi saa 1, unafunguliwa saa 10, unalipwa 500. Ungekuwa umeendesha bodaboda yako umepata hata 600. Hawa bodaboda wakaenda Kisii Town Capital, wakaanza kuimba one term. Wamekula pesa ya Simba Arati, tena wakaenda kuimba one term, wakiimba Simba nenyuma, wakiimba Simba must go. Ama reporter. Kwa hivyo lazima nizungumze kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwa ground. Hizi siasa za kushambuliana hazitatupeleka mbali. In fact, hizi siasa za kushambuliana, kuona kwamba mtu fulani haumtaki, unapeana 200 kwa vijana wanaenda kupiga magari ya viongozi mawe. Trust me, wacha niongee na vijana sasa. Vijana wenzangu, I'm heading 30. Most of you wenye niliona mnatupiga mawe, you are kids of yesterday. Wengine ni wewe wenye wako 21, 22, 24. Watoto wadogo mnatumika. I'm heading 30. That is the reason as to why nasema kwamba kids of yesterday. Niliona wanatushambulia mawe. Mtoto kama huyu mwenye alikuwa anarusha mawe, maybe kwa bahati mbaya akigongwa risasi au gari mkanyage, kuna mtu ataanza kuandamana, oh, justice for my kid. Mtu mwenye amenunuliwa ameenda kushambulia wengine. Let's be serious. Kama hautaki kiongozi, wacha akuja aongee matope yake aende. Subiri huyo wako mwenye unaona kwamba anaongea miujiza akuje.
Hiyo ndio siasa ambayo ni maturity au mature politics. But kipindi ambapo unapata kwamba watu wanalipa viongozi wengine washambuliwe, that is childish stupidity of high level. Haya mashambulio, mtazamaji wangu, ambao umeona Sifuna wanapokea hapa, hii itakuelezea siasa ya mwaka 2027 itakavyokuwa. Na wacha nikuambie hivi nikimalizia, kama ulikuwa makini mahala ambapo akina Sifuna walikuwa wanashambuliwa, imagine polisi walikuwa na goons, goons wako na fimbo, polisi wako pale na hakuna kitu ambacho wanafanya. Kipindi ambapo the opposition wanaposema kwamba polisi huwa wanafanya kazi na goons, Kipchumba Murkomen na William Ruto huwa wanakataa. But nikiambia serikali hivi, haya ambayo mmeweza kuyapanda, ipo siku ambayo mtayavuna. Kwa nini? Mimi siwatishi. Mnaona mambo ambayo yanaendelea South Africa yalianza hivi hivi, jinsi ambavyo viongozi wananunua goons wanaenda kushambulia viongozi wengine. Mnaona mambo ambayo yanaendelea upande wa Haiti yalianza hivi hivi. Tusipochunga, Kenya yetu inaungua. Kenya yetu inaelekea mikononi mwa wahuni. Welcome to Kenya, mahala ambapo unapata kwamba watu ambao wako na mipini hii ya jembe, wako na mawe, wanaonekana kama heroes kwa sababu wanatetea serikali, wanashirikiana na polisi kukimbiza opposition. But in Kenya ukiimba one term unaitwa criminal, lakini katika taifa letu la Kenya ukibeba mawe, ukibeba fimbo, ukimbize viongozi wa opposition unaonekana kama hero, kwa sababu nimeona viongozi wengine kama vile akina Osoro, they are heckling, yani wanawashangilia hawa vijana ambao walichapa mawe akina Sifuna. That is not the politics we want. Huyu muhindi huyu bwana Zaheer Jhanda, hizi ni ujinga ambazo anafanya bwana. Unalipa watu wanaenda kupiga watu wengine eti kwa sababu wanakuja kwenye eneo bunge lako. Wacha nikueleze sababu ambayo ilifanya mpaka Zaheer Jhanda akalipana. Ni kwa sababu kwenye ule mrengo wa Linda Mwananchi tuko na mtu mwenye anaitwa Birundu mwenye anataka kumtoa Zaheer Jhanda madarakani 2027. Ndio maana Zaheer Jhanda akalipana, tukapigwa mawe. I don't know what is your take, but inamalizia nikikwambia hivi, Kenya yetu tusipochunga tunaelekea mikononi mwa wahuni. Na wazazi, speak to your kids. I'm old. I'm old. I know what to do, what is good and what is bad. I'm heading 30. Parents, speak to your kids. Moso wale ambao wako 20s mpaka 26 there. Wanatumika vibaya na hawa wanasiasa. Wanalipwa, wanaenda kufanya chaos. Mtoto kama huyo akiuawa, utasikia wengine wakiandamana wakisema kwamba justice. I don't know what is your take. May God bless you.